Hii ya leo kuna jambo nimepewa kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende Numbers. Kuna jambo nilikuwa nikiambiwa kuhusu manung'uniko. Haleluya. Manung'uniko, hata manung'uniko isisikike kwangu. Haleluya. Manung'uniko yasiyo ya kusikiwa hata kwako. Bwana asifiwe. Ukienda hapo Hesabu au Numbers, Hesabu. Bwana asifiwe. Ni jambo la maana zaidi, dada na ndugu. Haleluya. Kwa sababu wakati Mungu anaona tukinungunika ndani yetu na tunanungunishwa ni mambo madogo sana. Bwana asifiwe. Yale mambo inafaa sisi tunungunike ni mambo madogo zaidi. Kanisa amesema tusiwe watu wa kunungunika, tusimnungunishe Roho wake Mtakatifu. Sio wewe tu, hata mimi mwenyewe. Haleluya. Watu wengi wamekuwa wakinungunika, na hivi sasa Mungu hasira yake inawaka juu yetu, na Mungu ametupokeza. Numbers hapo 11. Hesabu 11. Soma tu hapo mwanzo.
Nao andũ acio a Isiraeli magĩikara ta megũteta, makaragia maũndũ moru makĩiguagwo nĩ Jehova. Na rĩrĩa Jehova aiguire maũndũ macio agĩakanwo nĩ marakara, naguo mwaki wa Jehova ũgĩcinĩra andũ o hau maarĩ, ũgĩtuĩka kũniinana ndere-inĩ cia kĩraaro. Nao andũ acio magĩgĩkaĩra Musa, nake Musa agĩkĩhoya Jehova, naguo mwaki ũcio ũgĩgĩtuĩka-tuĩka.
Amen. Kisha hapo soma kwa Kiswahili.
Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamuomba Bwana, na ule moto ukakoma.
Bwana asifiwe kanisa. Twasikia kwamba wana wa Israeli walimnung'unikia Mungu. Bwana asifiwe. Wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo wakati nilipoweka manung'uniko hata isitoke kwangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Manung'uniko hata isitoke kwangu, kwa sababu Mungu amenipokeza. Bwana asifiwe. Na neno upande huu, na wewe pia vile vile manung'uniko iondoke kwako. Kumbe hawa watu walipokuwa wakinung'unika hawakuwa wanaongea na Mungu macho kwa macho, lakini walinung'unika masikioni mwa Bwana. Kwa hivyo Mungu yuko sikio. Bwana asifiwe. Kile wewe unanung'unikia. Bwana asifiwe. Kama unanung'unika kuhusu hiyo dada, kama unanung'unika kuhusu mtu mwingine, kama unachoma moyo na mtu mwingine akifanya kitu, Bwana asifiwe. Manung'uniko hayo ndio unaona ya kwamba inaleta watu kuchomwa. Moto huu unawaka dakika hii, sio ule unachomwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Unachomwa na matendo yako wewe mwenyewe. Unalipwa kuhusu kulingana na matendo yako wewe mwenyewe. Ukinung'unika, haleluya, ukiteta, Mungu Baba yuasikia. Haleluya.
Sio lazima umuone ameshuka yuko mbele zako. Amen. Lakini ni kila neno litokalo katika kinywa chako, wewe uliye mwokovu, hata usiyekuwa mwokovu analisikia. Mpango ule unapangia yule, unapangia wale, Mungu Baba anasikia. Amen. Na hiyo ndio nasema tuondoe manung'uniko ndani yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago. Bwana asifiwe. Waona hasira ya Bwana ilipowaka. Bwana asifiwe. Hasira zake zikawaka. Nini ilitoka ndani ya hiyo hasira? Ni moto wa kweli, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Bwana asifiwe. Watu kusanyika hapa, tunatoka kanisa, wanaenda wanakutana mahali, watu wanaanza ndimi hapa ndimi pale, yule wale ndimi Bwana asifiwe. Lakini wewe unajichongea wewe nini? Wewe mwenyewe, manake Mungu yuko sikio. Haleluya. Unapoenda kufanya ulimi wako wa hila juu ya mwenzako, unanena uovu, unatunga uovu juu ya fulani, Mungu naye hasira yake ikiwaka itageuka na kuwa moto wa kweli. Moto huu uliteketeza mipaka. Bwana asifiwe. Hata misho ya marago. Bwana asifiwe. Paka ukawaka, na ukiwaka moto wa Mungu unazidi kuhakisha hata yule ulikuwa unampatia hayo maneno. Na ndiposa Bwana ananena, ondoeni manung'uniko. Kumbe wakati ule unanungunika, wakati shetani anapiga makofi pale sababu unanungunika, naye hasira ya Bwana inawaka juu yako. Kile unatafuta hupati ng'o. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe na Ibilisi mmekuwa kama kitu kimoja. Hauna uzuri ndani yako, hauna mema yatokao ndani yako. Bwana alisema kutoka katika tumbo zetu tutabubujika maji yaliyo hai. Bwana asifiwe. Nitawaambia jambo moja, dada na ndugu. Nikakaa mimi mwenyewe kama mfungwa na mtumwa wa Bwana, nikae katika manung'uniko. Mambo yale tunayofanya hapa haiwezi fanyika, penda usipende. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kusikia Roho akinena huwezi sikia. Hata huwezi sikia Roho akisema ondoa hiyo kitu mbaya kwa huyu. Haleluya. Nikikaa kwa manung'uniko. Na je, wewe umekaa unanung'unika? Anazidi kuprolong, anarefusha baraka yako. Huwezi pokea baraka wewe ukisema nilinung'unika Mungu akanipa. Kumbuka wakati walinung'unika kule jangwani, wakauliza kama Mungu anaweza kuandika meza hapa jangwani, wale na wanywe. Bwana asifiwe. Wale nyama. Mungu alifanya nini? Aliwapatia nyama. Ati bado hizo nyama zikali katika koo zao zikawanyonga, wakafa. Bwana asifiwe. You don't challenge God. Huwezi kumchallenge Mungu na njia kama hiyo. Haleluya. Hii ilikuwa ni challenge. Manake Bwana alikuwa bado yungali anasikia. Bwana asifiwe. Jihoji, ni wapi umefarakana na Bwana? Ni wapi njia zako haziendi sawa? Kwa nini haufikii? Kwa nini haupokei? Ni manung'uniko. Haleluya. Hekalu, na Mungu ametuita sisi ni hekalu. Bwana asifiwe. Hekalu, na sisi tumeitwa hekalu. Bwana asifiwe. Hekalu ukaa ikiwa safi. Amen.
Amen.
Hekalu ukaa ikiwa safi. Na hekalu ikinungunika, Mungu anaiwasha moto. Haleluya. Ya pili ikasema hivi, ndipo watu wakamlilia Mose au Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Haleluya. Bwana asifiwe. Vile vile ukiangalia manunguniko yake Musa au vile alivyomjibu Mungu, hakufanya nini? Alifika Kanani? Hakufika Kanani. Kulingana na majibizano yake na Bwana, Kuna wakati hata Mose aliambia Mungu Baba, hata watu ulionipa sio wangu, ni wako. Bwana asifiwe. Na amepewa awaongoze kutoka katika nchi ya utumwa awapeleke katika nchi ya Kanaani. Safari yake ni katika, aliona kule aliambiliwa, lakini hakufika. Bwana asifiwe. Na huyu Mose unaona uhusiano wake na Mwenyezi Mungu ni wa karibu sana, ni wa karibu zaidi. Musa akamwomba Bwana na ule moto ukakoma. Haleluya, Bwana asifiwe. Inamaanisha nini? Wakati Mose aliona hao watu kweli wanazidi kuungua, wanazidi kuteketezwa. Bwana asifiwe. Yeye yule waliyesikizana na Bwana alienda akamlilia Mungu Baba, ule moto ukafanya nini? Ukakoma. Lakini kabla ya kuungua kwetu, kabla ya kukosa kwetu, Mungu anatumana uache manung'uniko. Bwana asifiwe. Isisikike ndani yako, isisikike ndani yangu. Haleluya. Na uone sana na uangalie zaidi. Yeye yule mtu mwenye matetesi kila wakati, kila kuchao, hawezi ongea jambo bila kuzingizia huyu, kuzingizia yule, kusema habari ya yule. Yeye atakaa hivyo akiwabutu. Bwana asifiwe. Hata mkiomba namna gani, lakini moyo wake hauna usafi wowote. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu na isiwe hivyo kwetu. Maonyo ni mema kuliko kutibu. Bwana asifiwe. Hata kabla Mose kwenda kuomba ndio ule moto ukatike au ule moto ukome, wangapi basi walikuwa wameungua? Si ni wengi? Ni wengi kabla Mose kuomba. Wakati Mose aliambia Mungu, we Mungu Baba njoo na usitumani, hatutoki hapa bila wewe. Mungu akamwambia siwezi nikaja, manake nyinyi watu wenye shingo ngumu. Bwana asifiwe. Lakini wakamsihi, akamsihi, hatutoki hapa bila wewe. Bwana asifiwe. Na Mungu angalia, alikuja, lakini alisema nini? Anajua kija atamaliza watu, sababu ni watu wa shingo ngumu. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo alituma ule Haruni akimbie katikati ya walio hai na wale ambao wamekufa. Watu 250,000 wakafa. Naye Haruni akasimama mahala pale, kifo manake kilikuwa kinakuja. Bwana asifiwe. Vile vile brother yake Mose akasimama, kifo kikafika hapo mwisho. Lakini hata kama aliwaongoza bado alimaliza. Bwana asifiwe. Ogopeni Bwana kama hamuogopi Bwana. Haleluya. Sio kusema kila wakati ni grace, grace of the Lord, grace of the nimepewa grace. Jiangalie nini yako haiendelei na moyo wako uko vipi? Unateta juu ya mtu, unanungunika juu ya mtu. Haleluya. Wacheni ishe hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Tuingie hapo Waefeso. Waefeso 4. Wajua jambo hili ya wivu ni kitu kibaya zaidi. Nataka twende tukimega moja moja. Bwana ape sifa. Usiache kinywa chako kitoe neno lisilofaa. 29. Ephesians 4:29. Soma.
Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩe na wega wa Ngai.
30.
Na rĩrĩ, mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru, o we ũrĩa mwekĩrirwo rũũri nĩwe o nginya mũthenya ũrĩa wa kũriũkio ũgakinya, wa gũkũũrwo ũgakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũũranĩria ũũru ngoro, o na mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana, na ningĩ mweherie muku wothe.
Amen. Hebu soma mpaka hapo, brother.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Bwana asifiwe kanisa. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Bwana asifiwe. Jambo hili dada na ndugu liko katika kila mtu. Bwana asifiwe. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Namna ya matukano, namna ya kushutumu, namna ya kulaani, jambo lisilofaa la kuwekea, namna ya kuwekea mtu kisasi. Bwana asifiwe. Huyu mtu anafanya, huyu mtu ametenda, huyu mtu ameenda. Nani amekufanya hakimu? Hakuna yoyote amekufanya hakimu. Hakimu ni mmoja ambaye ni Mungu. Bwana asifiwe. Neno lolote lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye mhitaji. Bwana apewe sifa. Mwenye kuhitaji ni kama vile dakika hii sisi sote twahitaji tiba au tabibu. Amen. Yesu hakuja kwa yule anayejiweza. Bwana asifiwe. Hakuja kwa yule ako nazo, alikuja kwa maskini na wale wagonjwa ili aweze kuwaponya, naye Mungu Baba aitwe Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sisi nasi tumekuwa watu walioponywa, tukakuwa watu wa kuponya wale wengine. Haleluya. Neno hili linaloambiwa uovu la uovu lisitoke vinywani, bali lililo jema la kufaa wahitaji. Kwa hivyo Kristo Yesu alipokuja, mhitaji alipata kunufaika. Bwana asifiwe. Mgonjwa alipona, mfu alifufuka. Haleluya. Huyo ndio mhitaji. Kama Yesu angelikuwa ni mdhalimu, kama Yesu angekuwa anaitisha pesa, kungekuwaje duniani hii? Watu wangepona kweli? Asingepona. Manake je, yule ambaye hana mhitaji angepona kweli? Hangepata uponyaji wowote ama wa aina yote ile. Bwana asifiwe. Neno nzuri la kumfaa mhitaji ili niwape neema wanaosikia. Right now, dakika hii hatuongei neno la uovu, tuongea neno ambalo linaweza kutufaa sisi ambao ni wahitaji. Bwana apewe sifa. Ili litupe neema sisi tunalolisikia neno hili. Neno hili litakupatia neema. Kwa nini? Kwa sababu utauondokea uovu. Kinywa chako hakitanena maovu juu ya fulani, kama wengine watungao hila juu ya wengine. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao ni baadhi ya watu hawapendi, akiona mtu akifanya kitu uso unakunjamana dakika ile ile ile. Haleluya. Bwana asifiwe. Nao mtazame sana huyu mtu. Bwana asifiwe. Wewe ukiondoka na miondoko yako utamwacha yule mtu pale, na ni mtu mwenza aliyekuletea kasheshe nyingi. Haleluya. Aliyekuletea maneno. Kuna wakati dada aliongea hapa ati mtu akikuletea maneno ati akwambia hivi na hivi, hii stima mbona inawaka, si ndio? Unamwacha na stori zake pale, si ndio? Huyo mtu akiongea unaachana naye. Maanake hizo zinaitwa gebe. Haleluya. Mtu mwenye gebe hawezi okota chochote. Bwana asifiwe. Jiulize swali, je, nimekuwa mtu kama huyo? Bwana asifiwe kanisa. Hakuna amen. Leo ni siku ya mawe. Bwana asifiwe. Kama unachomwa ni heri uchomwe. Haleluya. Kama ni wewe heri uchomeke dakika hii. Bwana asifiwe. Lakini iwe ni neema juu yako na iwe ni tiba juu yako. Hata kama ni mimi.
Bwana asifiwe. Kama naweza kuita kikundi tukae kwanza kukula mtu fulani, tukule mtu fulani kwa njia isiyofaa. Bwana asifiwe. Ukule mtu kwa njia isiyofaa, kale kamwakika na waka. Haleluya. Nasi tunaambiwa neno lolote ovu lisitoke vinywani mwetu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Haleluya. Kwa hivyo just imagine, dada na ndugu wa Kristo Yesu, wakati ule tunanungunika ama tumhuzunishe yule Roho ambaye ndiye alitutia muhuri. Bwana asifiwe. Mungu Baba amemtumia akatutia muhuri, na ule muhuri wake ama ile chapa iko juu yetu. Hawa ni wangu, hawa ni wangu Mungu alionipatia, na waombea hawa. Baba kule mbinguni anakukiri, lakini wewe unafanya nini? Unamnungunisha Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye tulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Haleluya. Can you imagine, dada na ndugu, leo hii hata siku ya ukombozi, wakati Yesu atakaporudi, umetiwa chapa, umetiwa muhuri na unanungunisha huyo Roho aliyekuja kutia chapa. Ni kama kutukana mamako mzazi. Bwana asifiwe. Aliyekuzaa, aliyekunyonyesha, aliyekuvaa mavazi, aliyekusomesha. Haleluya. Sasa unafanya nini? Unamhuzunisha. Bwana asifiwe. Uchungu wowote, ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Bwana asifiwe. Uchungu. Nani aliye na uchungu hapa wa mambo? Kuna watu wako na uchungu wa mambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wenye uchungu, na wakishikwa na uchungu wanakuwa na ghadhabu, na ghadhabu ikiwa ndani yao inakuwa ni kama volcano, vile unaona mlima utoa moto. Bwana asifiwe. Na je, yeye huyo anayefanya mambo yale na anaenda kukula ndugu ama anaenda kukula dada ama mtoto fulani, ushajifikiria habari yake inanenwa na nani? Bwana asifiwe. Uchungu ule ameubeba maishani yake yote, badala kupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu aliyemuumba, akubebee mizigo, natengeza kikundi. Sitaki yule, hatutaki wale. Bwana asifiwe. Na hao hiyo unasema hatutaki ni hekalu, na wewe unamhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Uchungu wote na ghadhabu na hasira, kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya nini? Ya ubaya. Je, moyo wako uko na ubaya? Uko na uchungu? Upate kuponya, upate uponya leo hii. Watu wengine au baadhi ya watu huona ya kwamba the moment ameenda kukaribia baraka yake, ile baraka inasogea. Ushaona hivyo? Mshaona hivyo? Baraka iko mbele na umeona kuna upenyo, lakini wakati inakuja inaenda mbali. Bwana asifiwe. Elisha akauliza, if I be a man of God, nikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na utoke juu wale hawa waliotumwa. Bwana asifiwe. Si waliliwa na moto na wakafa, wengine wakatumwa. Akasema tu the same. Gehazi alikuwa ameambia Gehazi mtumishi wake, Mungu na akufungue macho uone wale majeshi wametuzunguka hapa. Bwana asifiwe. Invisible. Uone ile jeshi ya Mungu imetuzunguka. Wacha kusema tumekutwa na mapanga na manini. Hata dakika hii dada na ndugu, hivyo hivyo ndivyo ilivyo hata dakika hii hapa. Haleluya. Mungu akaweza kukufungua macho, akufungue macho uone kile kimetuzunguka leo hii. Bwana asifiwe. Sio sababu yako ya manung'uniko. Haleluya. Manung'uniko Mungu aliachana nayo kitambo. Alipokuosha, alipokutakasa, alipokuinua na alipokutia muhuri, lakini wewe uko pale Sinai. Bwana asifiwe. Vile vile kulisemekana wana wa Israeli watoki pale Sinai, kazi yao ni kuzunguka zunguka pale hivi. Haleluya. Wakati wa kula na kunywa, Shukuru Mwenyezi Mungu. Haleluya. Jambo hili nawaambia ni la kweli, kwa sababu wakati unanungunika na kuambia hautapata kile unanuia kupata. Wakati uko na hasira, wakati ulimi wako unatunga hila kwa sababu ya mtu fulani pale, wakati umekaa kikundi hivi, tumkule huyu. Haleluya. Hakuna kitu unafanya dada na ndugu, hautukuzishi Mungu kamwe. Na uangalie mahali ulitoka na mahali umefika, nini Mungu amekuondolea na ni nini umetengeneza kikundi hapa cha kukula huyu ama kukula huyu. Bwana asifiwe. Wewe jiulize, hawa nimekupatia baadhi ya watu hawako hapa leo hii, lakini Mungu aliwatendea. Na wengi wengi nasikia watu wanaona kwa mitandao na Mungu amewafanyia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anarudi kuaibisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho akikutendea jambo, kimya dada, kimya ndugu. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu asante, kwa sababu roho yeye yule aliyetumwa na Mungu aje akutie chapa muhuri wake, ni yeye unamhuzunisha. Yule roho wa Mungu akae kwa Bwana ndiye unakuja kumtia nini? Hasira. Haleluya. Moto yetu haiwaki kwa ajili eti tumemfurahisha Mwenyezi Mungu akuhakishie moto. Ni moto unaokuchoma. Haleluya. Mungu ni moto ulao. Nani anaweza kukaa na moto ulao isipokuwa ni yeye yule mtakatifu? Bwana asifiwe. Sisi hukosea naam, na tukikosea tunarudi kwa Mwenyezi Mungu mara moja. Bwana asifiwe. Waweza ona mtu akifanya mambo fulani, lakini hao ni majuto anapitia. Bwana asifiwe. Hayo ni majuto anapitia, hayo ni makuu anapitia, hayo ni malipo anapitia. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu potea kwa nini? Kwa ajili ya kukosa ufahamu. Na tunapopata ufahamu, Bwana amesema tumrudie, naye atatufanya nani? Watoto wake. Haleluya. Watoto wake, naye atakuwa baba yetu, naye atabariki nchi yako na atakuponya. Bwana asifiwe. Ataponya nchi yako na atakubariki. Wakati anaponya nchi yako, ni mahali wewe mwenyewe unapata mapato, ni shamba lako anaponya na baraka za kuja kwako. Bwana asifiwe. Wakati anasema chakula chako hakitaliwa na wageni, utakuwa unakiweka kwenye maghala. Bwana asifiwe. Haleluya. Nondo haitakula. Haleluya. Ninakwambia kuna jambo niliona mimi mwenyewe, lakini sitaki kurudia hapo. Mimi hata nikapeleka kijana na Evans huyu akiwa mtoto pale Uhuru Highway kutoka Nairobi pale South C, na waliona na wakathibitisha. Nikauliza, nyinyi mnaona nini? Mtu amevaa nini? Vile nilikuwa nimewambia. Haleluya. I prayed, nikaomba kwa Mwenyezi Mungu. Mungu Baba, isiwe ni macho yangu mabaya usiku, nataka onyeshe mtu mwingine athibitishe kama kile mimi naona ni kweli. Mungu akawafungua huyu Kelvin na huyu mtoto. Huyu alikuwa kwanza amewekwa hapa na Kelvin ndani ya gari yetu. Na alikuwa mkali sana akiwa mtoto, ukimuuliza kitu, unaona nini bani? Si yule mtu anatembea pale na wewe uko umuoni. Bwana asifiwe. Ukimuuliza sana amevaa nini? Wewe si unaona amevaa kitu ya kama pink, amevaa black, amevaa green. Bwana asifiwe. Tuko wako watoto saa hizo. Na Kelvin amemweka hapa katikati. Wameachana na miaka ndio. Haleluya. Lakini wakaona. Nikadhibitisha tena na tena na wengine, nikaomba Mungu. Hata wewe kuwa unaomba Mwenyezi Mungu, manake umelindwa, umechungwa na umehifadhiwa na jeshi lisiloweza kuonekana kwa macho ya mwanadamu. Ikiwa kama unaweza ona mapepo usiku yakija kukuattack, then lazima uone baraka zako mahali zinatoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ametupatia hicho kipawa, na ni kipawa cha Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu huja kutuonyesha, huja kutupeleka, yeye ndiye atulindaye. Haleluya. Bwana asifiwe. This Holy Spirit of God. Na ndio tunanugunisha leo hii, tunamhuzunisha leo hii. Unapomnugunisha naye Mungu anahakisha moto. Bwana asifiwe. Unakuta haupati kile utakiwa kupata. Kuna ile baraka dada na ndugu uliyozaliwa nayo. Niwaambie leo hii, kuna ile baraka yangu Mungu alisema hii ni ya Gitia. Bwana asifiwe. Kutoka kuzaliwa, kutoka katika tumbo langu, ya brother yangu ni hii, yangu ni hii. Bwana asifiwe. Hata watoto wangu ni tofauti. Haleluya. Ya mke wangu ni tofauti. Hatuwezi kutoshana.
Bwana asifiwe. Na hatutakufa siku moja. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kile Mungu amesema ni chako, ni changu, ni cha yule, ni cha mwingine. Kama Mungu alisema utakipokea. Nawe wacha kuhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Neno lolote ovu lisitoke vinywani mwako, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili awape neema wanaosikia. Haleluya. Kama maneno yetu ni ya ovyo, haitabariki. Kama maneno yetu sio mema, haiwezi kukupa neema. Mtu wa kubariki lazima abariki na moyo safi. Bwana asifiwe. Anabariki na moyo safi na furaha. Kama ni mambo bariki huyu ndugu, hata wewe na milioni ngapi, I'm telling you, hata dakika hii nitamwekelea mikono aende akapate ingine. Bwana asifiwe. Sio zangu, ni zake, na nisipofanya itafanyika. Bwana asifiwe. Yesu akauliza, hata mkinimaliza mkiniua, Mungu Baba kwa katika kiti chake cha enzi atazidi kutenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hakuna kitu mnamaliza. Ya Mungu, dada na ndugu, haimaliziki. Mimi ni correction tu nawapatia, kwa sababu Bwana amenena tusiwe na manung'uniko, no complaints. Haleluya. Bwana apewe sifa. Thesalonike 5 yasemaje? Sasa kumalizia. Thesalonike. Thesalonike 5. First Thessalonike wa kwanza. Wa Thesalonike wa kwanza chapter 5. Badala ya manung'uniko. Hebu soma hapo mstari wa 18. Sorry, anza 16 mpaka 18, sorry. Wa Thessalonika wa kwanza chapter 5 16.
Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria.
Hallelujah.
Maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu-rĩ, ũguo noguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristo Jesu.
19.
Mũtikanahorie mwaki wa Roho, mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo. Mohoro marĩa mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo. Roranagiai maũndũ mothe, mũrũmagie ũndũ o wothe ũrĩa mwega, na mũthemage ũndũ o wothe ũngĩonwo wĩ mũũru.
Amen. Soma kwa Kiswahili, brother.
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Badala manung'uniko, neno mbaya kutoka katika vinywa na ubaya wa roho na uchungu wa moyo, furahini siku zote. Bwana asifiwe. Mbona tujidanganya hapa tunapoimba nyimbo? Eh? Kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Wacha thĩna uingie. Kuna Mungu. Mbona Mungu ameniachilia? Na wewe ndio hapo umetoka kuimba Sunday, na ikifika Sunday kwako kitu ifanyike. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai inagoshwa wapi sasa hiyo? Na umetoka kuimba hapa hivi. Haleluya, Bwana asifiwe. Mbona leo hakuna amen? Haleluya.
Haleluya. Najua imechoma. Haleluya. Inachoma injili oh. Inachoma injili ya Bwana. Ndiyo maana nasema iende. Ndiyo maana tunasema iende mbele. Haleluya. Inachoma. Haleluya. Furahini siku zote. Ombeni bila kukoma. Bwana asifiwe. Leo sikupata, I know tomorrow nitapata. Bwana asifiwe. Sasa sikupata leo, sijui Mungu anataka nini mimi na nini. Wewe ndio umekoma na amesema nini? Anakuambia nini? Ombeni bila nini? Kukoma. Ceasingly. Ona, unceasingly. Ukimwambia Mungu Baba, ukipeleka manung'uniko yako kwake. Bwana asifiwe. Sio kwa wanadamu wenzako. Usitie ule mwanamke uchafu na manung'uniko yako. Usitie ule ndugu uchafu na manung'uniko yako. Bwana asifiwe. Nenda mbele ya Mwenyezi Mungu na usidanganye mtu ati yule alifanya na hakufanya. Bwana asifiwe. Na usitolee mtu unabii wa uongo. Haleluya. Ombeni bila na Mungu atafanya nini? Mungu atawapa. Bwana asifiwe. Ni jambo rahisi mno, lakini sisi hatuoni. Anasema nini? Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni katika kila jambo. Umeona hii imefanyika, thank you Lord. Haleluya. Asante Mungu Baba, kama umeona yafaa. Jana tulikuwa kule tulikuwa, niliwakumbusha jambo ilifanyika. Naye dada aliambia mwenye, okay, asante kama umeona hivyo ndio kunafaa. Huyu ndugu akae chini, manake mgongo wake umekatika. Bwana asifiwe. Sasa amekubali. Kama ndivyo Mungu ameona nikatike mgongo na niwe mlemavu nikalie wheelchair. Haleluya. Lakini kumbe hayo sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Nami kule basi naomba juu. Bwana asifiwe. Huku dada naye anaitika, Baba Kenywa, yes, unasemaje? Amekuja mbio. Haleluya. Kumbe uponyaji wangu ushaingia. Ameomba kule na mimi naomba kule juu. Yaani bila kukoma. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo uponyaji wangu ulianza. Haleluya. Na nikaponywa. Na sitaacha kusema niliponywa, manake mimi ndio nilitendewa. Haleluya. Niliposimama nikasema in the name of Jesus, she fell down. Bwana asifiwe. Kwa kushukuru, sio kwa kulia sasa, ni kushukuru. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Haleluya. Si ati wakati nimetendewa vema tu ndio shukurani na ngemii. Haleluya. Hebu niwaambie dada na ndugu, ile Sunday nilisimama hapa 29 before 2019, wakati dadangu Paulina alikufa na nikaletewa habari hapa. Mimi najua ingekuwa ni watu wengine hapa ingekuwa ni nduru. Bwana asifiwe. Singekuwa nduru. Mtu tu amekaa hapa angesikia si ndivyo? Lakini tumepewa roho ambayo iko na shock absorber. Bwana asifiwe. Ndivyo kumeenda. Dadangu hako hai, nasikia simu. Hako hai. Ameungua kuisha. Nilikuja kwa moyo wa utulivu. Bwana asifiwe. Kama si, Mungu ameona yafaa na hakunijulisha, si ni kweli? Na nikaachilia dadangu akalala kwa amani. Bwana asifiwe. Kuna wengine waliona kama ni ajali ya gari, lakini haikuwa ajali ya gari. Haleluya. And I thanked, nikaambia Mungu asante. Wale tulikuwa na watu walikuwa walipeleka, niliambia tu Mungu ni asante. Mimi sikulia, sababu haya yote Mungu aliyaona. Yeye alikuwa usher, na baji yake ya usher, let me tell you, ile baji yake ilikuwa ya usher, hata ikuguzwa na moto, ilikuta ndani ya moto. Bwana asifiwe. Hata ikuyeyuka. Can you imagine funguo za gari pande moja zimeungua, lakini baji yake ya usher na iko pale pale, funguo ziko, haikuungua. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu ni asante. Haleluya. Sikuwa na roho nzito.
Nitanung'unikia Mungu kwa namna gani, kwa ajili ya nini? Na wakati hata babangu akifa, Mungu Baba alinionyesha mara mbili. Nikaenda nikaomba, babangu akafufuka. Amen. Nikaenda tu nyumbani, baba amekufia kwa bafu. Mamangu nikamwambia mama muinue, sitaki kuona uchi wa baba. Wewe uchi ni wako, muinue, mfunike nguo na sheet. Bwana asifiwe. Nami sababu niko na nguvu nitamnyanyua, nitamuinua. Haleluya. Mama hapa ni kulia, nimeachwa na nanga, mama nyamaza. Sisi wenyewe tuko vijana wako. Na kwa hiyo nyumba sasa mimi tu ndio nilikuwa kijana pale, hakuna mwanaume mwingine. Nikamnyanyua babangu. Amepoa. Nikamweka kwa kitanda. Ombeni bila kukoma. Nikamwomba Mungu. Mama nilimwambia nyamaza, haki mama ukinikatizia maombi yangu nitakuwezeka kofi. Leo hii ndio kijana wako ananena. Bwana asifiwe. Nyamaza, akasema nenda kila getea. Lakini unaona mapenzi ya Bwana kwa mama na mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Bado hajatosheka hata nikimwambia hivyo. Lakini leo acha getea niongee. Nimeachwa aje na nani? Wewe mama. Haleluya. Nikaomba Mungu Baba bila kukoma. Kamwomba Mungu nikamwambia, Mungu Baba nakusihi, muamshe anipe tu maneno ya mwisho, niongee na yeye. Na kuomba uhai wake najua hauko mbali, uko tu unaniginia. Nataka babangu amke kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naomba. Mama amekaa bila nimwambia anyamaze. Alikuwa amekaa upande wangu wa kulia hapa. Bwana asifiwe. Nikaomba nikaomba mpaka babangu kaanza kumove. Bwana asifiwe. Mwili ukaanza kutembea. Ukaanza kutembea, unaona hapa panaenda hivi, hapa panaenda hivi, hapa panarudi hivi, kila kitu inaenda hivi. Mama akashtuka akashindwa ni pepo ni nini? Nikasema baba amka. Akafanya akaniuliza kwa Kiingereza, where were you? Ni kama ungelikuwa hapa singekufa. Bwana asifiwe. Kabla dadi hata mimi nimekuja tu dakika hii. Baba hakujua nini imeendelea. Uhai akarudi na akaishi. Tuombeni bila kukoma, dada na ndugu. Hata ukiona kitu chako kinaenda kombo, omba bila kukoma, uone mkono wa Mwenyezi Mungu wa haki ukitenda haki. Si tu ile masema dawa ya tumahoya. Kwa Mungu kuna tumahoya. Unadharau Mungu kwa sababu tumahoya. Nikaimba kawimbo. Kwa Mungu hakuna kawimbo. Either you are singing for God or not. Bwana apewe sifa. Either uwe unamwimbia Mwenyezi Mungu au la. Si kawimbo, sio tumaombi. Haleluya. Mungu anatenda wana wa Victory. Bwana asifiwe. Mungu anatenda wana wa Victory. Babangu aliishi. Na siku yake kuja kuchukuliwa mara ya pili nikaonyeshwa malaika wamekuja. Baada ameishi, malaika mmoja pande hii na mwingine pande hii, na twende. Nami nikaletewa siku hiyo. Nikamwambia no, sio sasa. Malaika wakaniangalia hivi. Mmoja alikuwa pande hii na mwingine pande hii. Wakakuja kumchukua baba. It was on a Thursday, nakumbuka. Bwana asifiwe. Nilipoambia no, sio sasa, wakaruka. Wakaenda zao. Haleluya. Nikatoka kwangu, nikaenda Nairobi. Nikauliza mama, wapi dada? Dada alikuwa amenini, ameenda hapa kutembelea rafiki yake, atarudi. Ameenda hapo Buruburu phase 5. Atarudi. Okay. Alikuwaje juzi niliona malaika wamekuja wakitaka kumchukua aende. Akaniambia, "He, wacha nikuambie. Hiyo siku unasema sikulala. Mimi nilifikiri babako anaenda." Alikuwa amekalia paja, amelalia paja langu hivi. Waona hivi? Akiongelesha mama. Na mimi unaona mimi naona babangu anaenda na mimi nimekataa. Lakini siku ya kufa kwake nilikuwa nakula ugali kweli. Ulizeni hao watoto. Na hata siku ya babangu amekufa, nilikuwa nakula. Nilikuwa nakula kafo. Unajua kafo ni nini? Ugali. 1 2 3 4. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima kanaitwa kafo. Lazima ukate, ufinye mara ya pili.
3 boga 4 kaenda. Haleluya. Nikaangalia watoto wangu na mke wangu, nikajua nyinyi watu siwaambii sana. Lakini jambo sababu mimi sina uoga, nikamwambia let me tell you watoto, sina baba. Yeah? Ule alilia. Bwana asifiwe. Akasema, akaniuliza aje Evans, aje 205. Evans alikuwa mdogo sana 205. Bwana asifiwe. Grandfather wangu amekufa na sijakaa naye sana. Nikamwambia oye, ameenda. Amen. Na ikawa hivyo na ikawa hivyo. Na wale wako Nairobi nikawaambia sikuji, pelekeni mochari. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza nimeenda akafufuka. Ya pili nimekataa hii, Mungu hakunionyesha na nilikuwa nakula. Bwana asifiwe. Shukrani. Haleluya. Hii jambo nawaambia leo hii, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kila jambo, kwa maana ni mapenzi ya nani? Ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzibe roho ndani yenu, msitweze unabii. Haleluya. Msitweze unabii, msicheze unabii. Bwana asifiwe. Jaribuni mambo yote, lishikeni lile lililo njema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Msitweze unabii. Watu wengi wameangamia sababu ya manabii wa Bwana. Bwana asifiwe. Nabii wa Mungu hachezewi. Bwana asifiwe. Hupeka heshima zake vile alivyo. Haleluya. Na unabii unapotolewa unaambiwa ni jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitenge na ubaya wa kila namna. Bwana asifiwe. Na hakika Mungu atakuokoa mbali sana. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Tunaposhukuru kwa kila jambo linaloendelea, hauwezi jiongeza hata theluthi ya urefu wako. Mali wewe hauwezi kujiongezea. Mungu hufanya maskini na Mungu hufanya tajiri. Bwana asifiwe. Na haya yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mungu peana uhai na Mungu fisha hata kuua. Bwana asifiwe. Na haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu miaka yake imehesabiwa. Mbona tusinungunike tumwambie tuongezee mpaka miaka 500 tuone Kenya itakaa namna gani? Na kile Mungu alisema. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini tunapotii wazazi wetu, you obey your parents, ndiposa miaka yako iwe ni mingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio upate kuishi miaka mingi hapa duniani. Kumbuka maandiko, kuna mahali imesema hivi, watoto wetu hawatakufa chini ya miaka nini? 100. Haleluya. Nao wazee watakaa kama mugumo. Bwana asifiwe. Hiyo ni miaka ngapi? Nikifurahia Mwenyezi Mungu. Ukiishi shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Na tukatane na magonjwa. Haleluya. Tukatane na hizo laana za magonjwa. Eti ni za familia, eti ni za kiukoo. Guka alikuwa nayo na mimi niwe nayo. Ishindwe hata dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Ati mtoto ameiba, hata gukake ule aliitwa guka alikuwa mwizi wa ng'ombe. Sasa bana ibe ng'ombe, anaiba magari. Ishindwe in the name of the Lord Jesus. Bwana asifiwe. Babake, babu yao alikuwa ni maskini, na ndio unaona maskini. Ishindwe hata hiyo maskini in the name of the Lord Jesus. Bwana asifiwe. Hiyo familia yao yote hata hakuna baiskeli. Haleluya. Nani aliwaambia kuwa tajiri ni ugonjwa? Kuwa tajiri sio ugonjwa. Kuwa tajiri hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu juu yako. Bwana asifiwe. Hata kama tunapewa na tunajaribiwa, hatujaribiwi na jaribu ambalo hatuwezi kuninino kustahamili. Bwana asifiwe. Ombeni na mtapewa. Itisheni muone akifungua milango, lakini usiitishe kwa mashindano. Haleluya. Niliona nani yako nayo na mimi nipe. Mbona na nini mweupe na mimi mweusi? Nataka kuwa mweupe. Unaanza kwenda kuleta kemikali, inaweza kuharibu figo, unaanza kukonda. Bwana asifiwe. Hakuna, kaa hivyo ulivyo. Na kama nywele zako ni mudhigiriri, wacha ikae mudhigiriri. Bwana Asifiwe. Ama si kweli? Kama ni mudhikiri yote nini? Kama unasikiaga tu nilisikiaga tokomani tukoma sio? Lakini si kwa shetani. Ni unasukaga sasa eti kamoso ndo si ndio moso ndo. Bwana asifiwe. Kaa hivyo. Haleluya. Na Mungu akikubariki na human hair kaa nayo. Haleluya. Aya, wacha niwaambie dada na ndugu. Urembo ni urembo. Na umekubaliwa kuwa mrembo. Amen. Haleluya. Urembo ni urembo. Na unajua kuwa mrembo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata ukitembea na ringa za babangu. Bwana asifiwe. Ringa leo hii na zako. Lazima muwe blessed. Unaona hivyo? Mnatengeza njia kule kulikuwa kuna njia. Haleluya. Na ukienda unaomba bila kukoma. Haleluya. Our Father is coming from heaven. Na amekupokeza na hiyo ni ahadi yake. Prosperity inatoka kwake. Bwana asifiwe. Lakini hatutahubiri mambo ya prosperity ati ndiposa tuone tunabarikiwa. Hiyo ni ahadi dada. Kila mmoja wenu mahali anafanya kazi. Unaposimama pale, si kuja hapa kung'ethia. Bwana asifiwe. Nimekuja kuuza imani in the name of the Lord Jesus, na nimeitisha wateja. Bwana asifiwe. Nao wateja wanaandamana lugulugu moja kwa moja. Bwana apewe sifa. Siku kama hali hiyo. Hebu hapo njoo my friend. Ati acha kunungunika. Kuja nikwambie kitu. Njoo. Unaona udemu? Demu niliwaambia ni mtu mbaya. Haleluya. Unaona huyu msichana? Yeye ni msichana. Amen. Na ni mama. Sivyo? Shaka shaka. Amesema atakuwa shosho. Sasa unaona wakati tulikutana huyu dada na nimemsimamisha kwa jambo moja. Wambui alikuwa akiniambia hivi zamani, nikitaka kula kakuota, ni kula kakuota. Ni kweli?
Ni kweli.
Nikisikia leo ni half kilo ni,
Nafikiri
na akaniambia ye hajali. Nimemuita sababu aliniambia hivi. Hata mara nyingi mwambia Pastor Joe nyumbani, unajua bwana nikitaka kula kuota kuota. Si ati niwe nikisema hata matumbo ni nyama, kuota ni kuota, usijali ni alikula wewe, lakini nyama. Huyu dada alikuwa anakuja na mizigo. Niwaambie mambo ya ukweli wa ukweli. And she's a living testimony. Alikuwa anakuja. Anamwaga mizigo pale Ruaka. Anakuja ushirika. Inadharanua, ni kweli?
kweli.
Inaenda. Wakati tulipatana, macho ilikuwa nyekundu kama signal ya gari. Leo niwaambie ukweli, sipendi kufanya hivi. Lakini Wambui ni best yangu. Bwana asifiwe, ni rafiki yangu. Na kuna jambo nilijifunza na Wambui. Nikamwambia Wambui, wacha yote. Mbeleni alikuwa hauzi. Waona hivyo? Na kila wakati akitaka kwenda mahali alikuwa pitia ananiambia nikumbuke. Naenda wapi? UG. Namwambia UG tunaomba. Hiyo mizigo iko inakaa. Haleluya. Lakini pale alikuwa akiuzia, alikuwa anakuja anamwaga, watu wanadharana. Manake tulikuwa tunawaambia nawe nikiomba baraka nayo uombe wanunuzi. Amen. Omba baraka na mimi wanunuzi. Wanakuja. Bwana asifiwe. Na alikuwa kosi, mbona siku hizi kujaji? Siku moja akaniambia, amen, wacha nimalizie. Siku moja aliniambia, wacha nikwambie Bishop, mtu akidosika Wambui nikamwambia nyamaza. Mtu akidosika, sasa hivi ana shughuli nyingi sana. Nilimwambia wewe nyamaza. Sitaki kusikia nikidosika ati naweza acha Mungu ama nishughulike sana. Nikamwambia wewe, aliniambia nikidosika. Lakini alikuwa baadhi hivi. Bwana asifiwe. Lakini si ati alikuwa anatembea uchi. We shared a lot of things. Unaona?
Unajua kwa nini nimekuita? Unajua umekuwa mweupe. Wewe mama, acha kuangalia. Haleluya. Acha kuangalia huyu. Bwana asifiwe. Huyu dada tulikuwa tunaomba na yeye. Na hakika nimwambia alikuwa anauza. Akimwaga na anakuja anaambia watu nini nyinyi? Mimi dakika hii nimekuja zangu zimeisha. Ala, kwani hamna Mungu? Na kanisani amekuja. Endo barikiwa Mungu.
Bwana asifiwe. Nilikuwa hata leo kusimama nitoe ushuhuda. Nimebarikiwa kabisa. Sikuwa navaa hivi. Ni ukweli Mungu ameniondoa, yaani amenitoa mbali. Hata saa hii ninakaa kwangu. Sijasema hiyo.
Nimesahau.
Na watoto wangu wamebarikiwa. Msichana wangu alimaliza shule na akaenda kazi. Hii kanisa siwezi acha. Juu niko na marafiki wangu wananiambia, "Babu, mbona unaenda huko?" Nikaambia huko ndio nitashikilia mpaka nife. Na sikufi. Wale wanataka kusikia historia yangu wasikie saa hii niko uhai. Nimebarikiwa na nitabarikiwa. Na kuna mambo nataka kufanya na nitafanya.
Amen.
Amen.
Be blessed. Hallelujah. Unajua leo mbuya ananga hasira. Bwana asifiwe. Nilikuwa naenda kwake ananiambia kuna kuku, kuna chai. Bwana asifiwe. Hapa hivi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tukifurahia baraka. Hallelujah. And it is very good to be frank right from your heart. Unaona hivi? Kutoka ndani ya moyo. Hallelujah. Hebu akasema nini? Twende hapo Psalms 142. Ambayo nimalize yale niliyokuwa nayo. Psalms 142. Mama, habari yako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wajua mambo mengi dada na ndugu. Wacheni mambo yenu yaende kwa Bwana. Wacheni manunguniko yaende kwa Bwana. Hebu soma hapo 142 kutoka 1 mpaka 2. 142 Zaburi toka 1.
Ngũkaĩra Jehova na mũgambo, nĩ gũthaitha ngũgĩthaitha Jehova o na mũgambo.
Amen.
Ũhoro ũrĩa ũranjaithia ngũitũrũra mbere-inĩ yake, nĩ kũmuonia ngũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo.
Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu soma tena brother kwa Kikuyu.
Ngũkaĩra Jehova na mũgambo, nĩ gũthaitha ngũgĩthaitha Jehova o na mũgambo.
Amen. Hallelujah.
Ũhoro ũrĩa ũranjaithia ngũitũrũra mbere-inĩ yake, nĩ kũmuonia ngũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake.
Bwana asifiwe. Badala ya manung'uniko ovyo ovyo na uchungu wa moyo. Bwana asifiwe. Mnenaji akasema hivi, kwa sauti yangu nitamlilia nani? Bwana. Kwa sauti yangu nitamuomba Bwana dua. Nitamuomba Bwana dua. Bwana asifiwe. Na nitamlilia Bwana badala manung'uniko. Mungu anataka tupeleke mambo yote kwake, sio vikao vya hapa na pale. Bwana asifiwe. Si eti watu wote wajue ni nini, nani amenifanya, nani ako na nini. Bwana asifiwe. Kwa sauti yangu nitamlilia nani? Bwana. Kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu. Bwana asifiwe. Sitaenda kikao, sitaenda kumtafuta mama fulani, sitaenda nitolee unabii wa uongo. Bwana asifiwe. Nitamlilia nani? Nitafunua mbele zake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake kwa magoti. Thank you Lord, umenibariki. Asante Mungu wangu, umenipa uhai.
Asante umenipa mwili nikawa mtu mzima. Bwana apewe sifa. Asante Mungu wangu toka wakati nilipozaliwa ningali niko hai. Wengi wameenda, lakini Baba umenisaza. Thank you my Father. Bwana asifiwe. Unamwomba Mwenyezi Mungu, kisha sasa unaenda mbele zake kwa kumwambia Mungu Baba yale yaliyomo ndani yako. Haleluya. Sio wale wanaenda wako kwa nyumba hata uwezi. Tano, acha niwaambie dada na ndugu. Watu huja ushirika kutiana nguvu. Bwana asifiwe. Na ukiona mtu ambaye hufanya nini ameshiba, lakini angalia vile alivyo. Haleluya. Aidha kuna kitu mbaya au kuna kitu kisio kizuri. Bwana asifiwe. Kwa sauti yangu nitamlilia nani? Bwana. Kwa sauti yangu nitamwomba Bwana nani? Dua. Kwa hivyo dua hii yangu sijaambiwa niende kwa mama fulani tufanye dua. Haleluya. Bwana amesema nimwombe Bwana nini? Dua. Nani? One on one. Haleluya. Mimi peke yangu na yeye. Bwana asifiwe. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu. Lakini malalamiko yangu siendi kupeleka mbele ya watu. Na hapo unaona mtu akisema, ukimuona hapo anatembea na hizo hingo zake hapa, ui, amepigwa na Mungu. Imagine hata ukiona hivi. Unajua kuna watu wanyamazi, nani alimpatia hiyo habari? Si ni wewe? Na wewe unaenda kupatia mtu ambaye hanyamazi habari, na si kuomba mnaomba. Bwana asifiwe. Wewe na yeye. Maandiko yamesema hivi, wakati mtu atakapotoka kwa nyumba yake aenende kwa manabii kuomba habari ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Naye huyu mtu apelekee manabii hongo au posho au rushwa, ati ndiposa huyo manabii wa Mwenyezi Mungu amtolee habari nzuri. Bwana asifiwe. Manake tumeambiwa msitweze unabii. Bwana asifiwe. Lakini ameenda kwa manabii, manabii amehongwa. Bwana asifiwe. Atoe unabii mzuri juu ya huyu, na kwa sababu manabii wa kweli atafanya huyu mtu aende abarikiwe, lakini amesema maneno mazuri, hakufanya kuchunguza huyu manabii mbele ya Mungu. Huyu mtu nitamwambia neno gani? Ni neno gani Mungu wangu umeshukisha ndani yangu la kumwambia huyu mtu? Lakini mimi natoa unabii kwa sababu nimepokezwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni hongo. Mungu amesema hivi, nitachukua dhambi za huyo manabii pamoja na zako, nizijumuishe pamoja, then niwatandike wote. Mpende msipende. Kama ulienda huko utolewe unabii, angalia manabii vile amekaa na wewe vile umekaa. Bwana asifiwe. Anamegwa hata wewe utamegwa. Manake Bwana maandiko imesema hivyo, nitachukua dhambi zake pamoja na zako niziweke pamoja niwatandike. Na Bwana akisema hivyo inafanyika. Haleluya. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamuomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Haleluya. Kwa hivyo nini anakufanyia? Neema amekupatia ya kwenda mbele zake. Bwana asifiwe. Kibali amekupa cha kwenda mbele zake. Manake hautafuti mtu, naenda mbele za Bwana nikiwa hata kama na uchungu, Baba namuomba niondolee uchungu. Haleluya. Mimi mwenyewe niliambiwa nikifunzwa mafunzo makubwa zaidi, usije ukawe na wivu na mtu awaye yote, hata wa kila namna ama akiwa namna gani. Haleluya. Akija mbele zako mwekelee mikono. Ikiwa na wivu, kazi kama hiyo hawezi mtoa mtu mahala popote. Bwana asifiwe. Ni sharti uipeleke mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa unyenyekevu na kwa kupondeka moyo. Bwana asifiwe. Mungu hataki roho za kujiinua. Mungu hataki roho ya kujipiga kifua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukisoma hiyo tatu inasema hivyo, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu, katika njia niendayo wamenifichia nini? Mtego. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu soma kwa Kikuyu.
Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahoteka thĩinĩ wakwa, we nĩ ũkoragwo ũĩ harĩa ngũgera.
Bwana asifiwe.
Njĩra-inĩ harĩa ngũthiĩra nĩmanyambĩire mũtego.
Bwana asifiwe. Hebu rudia brother, sikia vizuri dada na ndugu.
Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahoteka thĩinĩ wakwa, we nĩ ũkoragwo ũĩ harĩa ngũgera.
Amina.
Njĩra-inĩ harĩa ngũthiĩra nĩmanyambĩire mũtego.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona, soma kwa Kiswahili brother.
Nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu.
Amen.
Katika njia niendayo umenifichia mtego.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu angalia Mungu vile anavyosema. Ati nilipozimia moyo roho. Kwa sababu most of the time tunazimia roho. Haleluya. Wakati unasikia ni kama hauwezi, sionekani ama hakuna kitu chochote kinaendelea, unazimia roho. Bwana asifiwe. Uliyajua mapito yako. Nani alijua mapito yako? Ni Mungu. Wakati roho yako ilifanya nini? Ilipozimia. Mapito yako ni Mungu anayajua. Bwana apewe sifa. Katika njia niendayo wamenifichia nini? Mitego. Haleluya. So hata kama wamejifichia mitego, nani anajua njia zako za kupitia? Si ni Mungu? Haleluya. Kuna wakati brother alituambia hapa, brother Wanderi alituambia alienda usiku kama kunanyesha. Akienda kwake akasikia pita hapa. Naye akawa na mawazo mengi, nimesikia pita hapa. Na kwa nini pita hapa na mimi pita hapa? Si ndio?
Nilisema hakuna barabara hapa.
Akasema hakuna barabara hapa. Na Bwana anamwambia pita hapa hivi, na anaepushwa na wakora. Ndio akakutana na ndugu zake akachanja chanja. Unaona? Na akatuambia hapa ati hiyo kitu kilimuumiza sana, unaona hivyo? Na Mungu ndiye anakuonyesha njia ipita hapa, naye ni nini? Anaegemea fikira zake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini hata hayo yote Mungu akanini? Akamuokoa na vifo. Bwana asifiwe. Sababu kama ni kumalizika, ndugu wetu angelimalizika. Bwana asifiwe. Mungu na akamuokoa na azidi kumuokoa. Bwana asifiwe. Ili ampitize katika njia, akipita amejifichia pande hii, anampeleka pande hii. Haleluya. Hiyo mambo nawaambia leo hii ni mambo ya kweli ndugu na dada. Amen. Ni jambo ambalo linafanyika hata dakika hii. Tusiegemee fikra zetu sisi wenyewe na mashida zetu zote tuitangaze mbele ya Bwana. Haleluya. Na ufunue kinywa chako mbele ya Mwenyezi Mungu akuondoe. Manunguniko haina mazao. Bwana asifiwe. Dada, ndugu katika Kristo Yesu, manunguniko huzaa manunguniko na shida brother. Amen. Tunaona waliponungunika mbele ya Bwana, hasira ikafanya nini? Zikawaka na Mungu akawasha moto. Bwana asifiwe. Jambo hilo liangalieni, all our complaints mbele yake Mwenyezi Mungu. Amen. Shida zetu zote mbele yake Mwenyezi Mungu. Psalms 19 inasema nini? I have to finish what I'm doing. Leo nimepewa siku. Psalms 19:14. Hallelujah. Leo tuko na somo moja, msikie wasiwasi.
Ciugo cia kanua gakwa ona mwĩrurumio wa ngoro iroetĩkĩrĩka mbere yaku, we Jehova, o we ndũmba yakwa ya ihiga ona ningĩ mũngũũri.
Hebu rudia sis brother.
Ciugo cia kanua gakwa ona mwĩrurumio wa ngoro iroetĩkĩrĩka mbere yaku, we Jehova, o we ndũmba yakwa ya ihiga ona ningĩ mũngũũri.
Kiswahili.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Bwana asifiwe. Neno hili ukisoma kwa Kiingereza, let the words of my mouth here and by the words of my mouth and the meditations of our heart be acceptable in thy sight tonight. Bwana asifiwe. Imeandikwa hivyo kwa Kiingereza, Joyce? Imeandikwa hivyo? By the rivers of Babylon, there we sat down. Hey, hey, we were when we remembered Zion. And the wicked carried us away, captivities As a song, how shall we sing the Lord's song in a strange land? Soma in English.
Let the words of my mouth and the meditation of my heart
Let the words of my mouth and the meditation of my heart
be acceptable in your sight,
be acceptable in thy sight,
O Lord,
O Lord,
my rock and my redeemer.
my rock and my redeemer. Bwana asifiwe. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Bwana asifiwe. Hilo ni ombi nzuri zaidi. Bwana asifiwe. Wakaomba au wakaomba. Haleluya. Kwa wimbo huo tunaimba, sisi huimba walipokuwa in captivity. Bwana asifiwe. Lakini sasa hivi wacha maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu, the meditations of my heart. Bwana asifiwe. Na neno la kinywa changu lipate kibali mbele zako, o Mungu wangu. Bwana asifiwe. Sio manung'uniko. Ombea maneno yako yapate kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Neno la kinywa chako lipate kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wewe chagua neno la kwenda nalo mbele ya Mwenyezi Mungu, sio ombi tu ovyo kwa sababu fulani aliomba akapata. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwamba wangu na mwokozi wangu, my rock and my salvation. Bwana asifiwe. Umfanye rock and salvation. Bwana asifiwe. Sio tu ati nimeomba tu maombi. Kila tuombapo apatie neno la kinywa changu kibali limfikie, na ukatane na neno lako au ombi lako wakati wowote ule, lisije likazuiliwe kama lile la Danieli. Bwana apewe sifa. Linapopata kibali, hata Prince of Persia, hiyo roho chafu mtakataka wa kule angani, yeye yule anayefungia maombi yetu yatamfikia Mungu kama vile umeme. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wakati tujue na tufahamu. Haleluya. Nini Mungu ametupatia? Kuna power and authority. Na wakati amekupatia dominion juu ya kila kitu kilichoko hapa duniani, uko na nguvu na uwezo. Bwana asifiwe. Mwokovu si kujikunja. Mwokovu si kujikunja, dada na ndugu. Mwokovu sio uoga. Hatukupewa roho ya uoga, tulipewa roho ya ujasiri. Bwana asifiwe. Naona unapoombea neno langu, Baba nakuomba. Mimi nakuomba kwa ujinga wangu, Baba nijibu na hekima zako. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hekima zake zimeachana, ni kama hapa dunia na mbinguni ambako hatujui ni wapi. Bwana asifiwe. So he listens. Yeye aliye mwamba na mwokozi wako. Amen. Bwana asifiwe. Ni jambo thabiti, ni jambo nzuri. Bwana asifiwe. Can you imagine Mungu kama siku ile nilikwambia hapa. Kama sio maombi yako, kaburi yangu ilikuwa pale nimechimbiwa na mtu ambaye ni wa karibu. Bwana asifiwe. Kama sio maombi yako, wewe ningeshazikwa na nikaoneshwa kaburi yangu mimi mwenyewe. Haleluya. Kaburi ilikuwa mbaya sana. Mpaka hata ukaona utasema hii, hapana, siwezi zikwa hapo. Haleluya. Bwana asifiwe, siwezi zikwa hapo bwana. Kwani mimi ni movie? Haleluya. Lakini mwenye kunifanyia hivyo alinifanyia na akamaliza. Bwana asifiwe. Nikaambiwa maombi yako nimeiona mbele ya Mwenyezi Mungu pamoja na wale mnaomba na wao. Haleluya. Kwa hivyo maneno yetu yanapewa kibali, yanamfikia Mungu. Naye Mungu amekaa pale na vitabu vyake anakumbuka tu. Huyu ni nani? Huyo ni fulani, ni fulani, ni huyo huyo, ameniomba, ameniomba. Mara moja kimbiza pale. Bwana asifiwe. Na neno la Mwenyezi Mungu anatenda na analifuatilia mpaka litimize. Haleluya. Wana Victory, wacheni Mungu atutimizie. We are brothers and sisters in Christ Jesus. Leo hii Bwana asifiwe. Na hatutaki hata mmoja wetu abaki nyuma. Haleluya. Yes, hata watoto wetu, kwani wakiwa wamebarikiwa vizuri si ni vizuri? Kwani wakiwa matajiri si watoto wetu? Na je, wewe mbona ukiwa tajiri ni mbaya? Sio mbaya, tajirika. Bwana asifiwe. Wacha maghala yako yajae. Mungu amesema nitajaza. Wakati anakemea nondo, anakemea nondo, upeleke wapi hiyo mali? Si kwa ghala lako. Wakati amesema chakula chako kitaliwa na wageni, divai yako itakunywa tena na wageni, wewe na nyumba yako mtakuwa kunywa divai yako na chakula chako unaweka kwenye maghala. Nondo na wezi na wanyang'anyi hawataiba.
Bwana asifiwe. Aliposema hayo, kwani wewe huwezi kuyachukua na ubaya weka katika kibao cha moyo wako? Mungu Baba, nimekukumbusha ulisema hivi. Haleluya. Maghala yangu nayo itajaa. Haleluya. Na ile ingine akasema, wakati utakapokuwa umejenga nyumba yako na kukaa ndani, si nyumba ya hema. Wale walijenga na hema, tunajenga na mawe sasa. Dada amesema nimejenga. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kama Bwana amesema hivyo, si uvute kamba zako basi. Haleluya. Mungu naye aje atimize. Bwana asifiwe. Sio kuoneana wivu. Ishindwe hiyo. In the name of the Lord Jesus. Mtoto wa fulani akijenga na ajenge. Hata watoto wangu wakajenga kubwa kushinda yangu, wajenge ni wabarikisha hiyo. Bwana asifiwe. Hata akaendesha gari kubwa hata kushinda, aendeshe double that. Waliolewa na wasiolewa waendeshe. Bwana asifiwe. Kwa ajili Bwana ametuambia, you and your house. Amen. Hallelujah. Kataeni na umaskini dada na ndugu. Si sababu kwetu watu waliroga ama walifanya nini? Si kurogwa mimi. Nimerogorogwa. Amen. Yes. Hallelujah. Ameniambiaje hapa? Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Haleluya. Hayo yote nayanena dakika hii, hata kabla nianze kunena, Mungu Baba ashayasikia. Kwa sababu ikiwa nanungunika na anasikia. Haleluya. Na hali aliyo yake ashayasikia. Bwana asifiwe. Na hayo ya baraka maona, si ashasikia? Si wewe ndio ubarikiwe maona. Haleluya, in the name of the Lord Jesus. Na kwako kuwe kwema. Haleluya. Hey, wakati umewadia dada na ndugu, hata fikira na mawazo yako tu kama ni mema, Mungu anatenda. Haleluya. Sio kukaa tu nifikirie mambo yote ni ubaya. Ananiangaliaje? Ananionaje? Ni shauri yako, ananionaje? Haleluya. Wewe nione vile unaona, mimi najali kile Mungu ananiona. Na Bwana asifiwe. Ananijali. Bwana asifiwe. 12 Psalms tumalize. Kuleni hii leo. Hapa napo ndipo. Psalms 12. Tunamega tumalize. Bwana asifiwe. Psalms 12 hapo 8. Hebu soma tu.
Mbarĩ ciothe gũcangacangagwo nĩ arĩa aganu, rĩrĩa gũtũũgĩrĩtio waganu gwa ciana cia kĩrĩndĩ.
Soma kwa Kiswahili.
Wasio haki hutembea pande zote, ufisadi ukitukuka kati ya wanadamu.
Bwana asifiwe. Yani the reckless. Bwana asifiwe. The word of the reckless. Yasema the word of the reckless. Wasio haki hutembea pande zote, ufisadi ukitukuka kati ya wanadamu. Bwana apewe sifa. Lakini sisi sio hivyo. Amen. Hii neno dada na ndugu, ukilitafakari, wasio haki hufanya nini? Ndio au tembea pande zote. Mtu asio haki anatembea huku anapanda mbegu mbaya, anatembea huku anapanda mbegu mbaya. Bwana apewe sifa. Anatembea kule anakuharibia jina, anatembea kule anapeleka uchungu wa mtu fulani. Bwana asifiwe. Hao ndio wanaitwa wasio haki, hutembea pande zote. Ufisadi ukitukuka kati ya wanadamu. Imagine tukitukuza ufisadi, manake maneno hayo yake yanaonekana kama ufisadi. Bwana apewe sifa. In English waitwa reckless people. Bwana asifiwe. They are reckless. Manake wao huzungumza tu hovyo tu, huenda huku na kule. Haleluya. Huenda hapa na pale, na kila mahala huenda wanaangusha maneno yasiyo ya maana. Bwana asifiwe. Leo hii tulisema ni kunyoshwa. Tutoke hapa kama tumenyooka, dada na ndugu. Mimi mwenyewe nimenyooka, wewe na wewe nyooka. Bwana asifiwe. Haleluya. Eti nikikutana na wewe dada na ndugu, hauna jambo unaweza kushtakiwa, sina jambo naweza kushtakiwa. Bwana apewe sifa. Tena nani amekufanya uwe hakimu? Na wewe sio Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Judge not and you shall not be judged. Haleluya. Lakini wasio haki Au wale kuita reckless people. Kutembea pande gani? Pande zote. Ufisadi ukitukuka kati ya wanadamu. Bwana asifiwe. Ukitukuka kule kwa sababu amekuletea. When you are corrupted, na ndio hii neno nataka kuwapatia leo hii. Wakati mtu amekuletea maneno yasiyofaa, wewe mwenyewe umekuwa nini? Corrupted. Bwana asifiwe. Umekuwa mtu gushi. Already yule mtu anajaribu kupindua mind yako ile ulikuwa nayo, uanze kufikiria kama vile anavyofikiria, ama sasa kuweke katika mpango wake. Bwana asifiwe. La, kataa kuwekwa katika mpango wa mwanadamu, Mungu akuweke katika mpango wake. Bwana asifiwe. Mungu awapende, aangazie nuru ya uso wake. Wakolosai tumalize. Wakolosai. Mimi nimemaliza. Namaliza manung'uniko. Soma hapo Wakolosai 3, chapter 3 mstari wa 17.
Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ ona ũrĩkũ-rĩ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake.
Oh, sorry. Nimesoma. Sorry. Yeah. Hiyo ndio hiyo. Endelea. Tena.
Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ ona ũrĩkũ-rĩ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake.
Amen. Soma kwa Kiswahili brother.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Bwana asifiwe. Na kila mfanyalo. Amen. Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, in word or action. Bwana asifiwe. Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Nani? Kwa yeye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tusifanye tu mambo ya ovyo ovyo. Haleluya. Neno hili dada na ndugu ni la kutuhimiza na kututilia mkazo, badala manung'uniko yale tuko nayo ndani yetu na uchungu tunaobeba. Haleluya. Kila neno mfanyalo, kwa neno au kwa tendo. Bwana asifiwe. Kwa kuzungumza au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la nani? La Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na mambo yetu yote yatakuwa mema, mambo yako yote yatakuwa mazuri, njia zako zote zitakuwa ni njema. Bwana asifiwe. Wewe waweza kuwa unafikiria kutenda hivi, lakini mkumbuke ya kwanza ni Mungu ongoza hatua za wateule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe hautaenda kama mtu mwingine aendavyo, wewe utaenda kama vile Mungu Baba akuongozavyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno lolote, tendo lolote, Bwana asifiwe, tulifanye yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ukifanya hivyo ni kuonyeshana kwamba hakuna neno lililo fisadi, hakuna neno gushi, hakuna tendo mbaya. Bwana asifiwe. Yote mbele yako yatakuwa ni shwari, kwa ajili unatenda mambo yako wazi wazi. Wewe ni mwana wa nuru, wewe ni sio mwana wa giza. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiposa nilianza kusema pale awali, tulikuwa wahitaji, Bwana asifiwe, na wagonjwa, haleluya, tulikuwa wanyamari, lakini leo hii Mungu ametunyamarura. Bwana asifiwe. Uko na historia dada na ndugu, ukisimama hapa dakika hii usimulie na utuambie ukweli wa moyo wako, mahala Mungu alikupata sipo huko dakika hii. Ni kweli? Mahala huko si pale ulikuwa. Na kama uko na manung'uniko dada na ndugu, yateme. Bwana asifiwe. Niambie sasa, wale wana wa Israeli wangekuwa wakisema nini kutoka tuelewe kule Misri walipojaribu kwenda kuudhi roho wa Mwenyezi Mungu na kuunda ndama? Bwana asifiwe. Dunia iliwameza.
Na Kora walimezwa na dunia na familia zao. Bwana asifiwe. Hapa hatutaki mtu amezwe. Hapa ni kufungua. Ndiposa Bwana ametumana juu ya kufungua. Neno hili dada na ndugu, ukiondoa manung'uniko ndani yako, wewe mwenyewe utafunguka. Haleluya. Wewe mwenyewe utakuwa faida kwa jamii yako. Wewe mwenyewe utakuwa faida kwa watu wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anatazama moyo wa mtu vile ulivyo. Haleluya. Hatazami uso. Bwana asifiwe. Ubaya wa mtu uonekanaje? Ubaya wa mtu uonekana kwa tendo. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunaambiwa hivi, nikirudia hilo neno kwa kusoma, ikisema hivi: kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo. Nikinena jambo mbaya hapa, utalikumbuka hadi kufa. Alisema, si ndio? Nikifanya tendo mbaya hapa, hautasahau. Si ni kweli? Lakini yale tunaambiwa nifanyeni yote katika nini? Jina la Bwana Yesu Kristo, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hivyo hatuwezi kufanya mabaya. Bwana asifiwe. Siwezi kukulaani, huwezi kunilaani. Hawezi sema ati Yesu Kristo ni mfisadi. Bwana asifiwe. Amekufungua. Na ndiposa nimekurudisha pale awali, mahali alikutoa, mahali ulikutana na yeye na mahali umesimama dakika hii. Bwana asifiwe. Kuna saa ingine mcheka nyumbani nikiwa kuna video iko nyumbani nikiangalia, unifurahisha sana nikiona watu ndani ya hiyo video tukiwa kule chini. Haleluya. Haleluya. Siku moja ndaonyesha hapa siku moja. Muone watu walikuwa wamekonda namna gani. Bwana asifiwe. Walikuwa wamekonda, hata shati ilikuwa inaingia inatoka. Nikionyesha hata mtajua ni nani, sitawaambia ni nani. Haleluya. Lakini leo hii mimi nyamaza mbele ya Mwenyezi Mungu na kuambia Mungu asante. Haleluya. Ati hawa dada tulianza na hao. Na ndio hao dada siku hizi na ndugu wako vile. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ametenda mambo mema. Wacheni neno lote bali toka katika kinywa chako. Bwana asifiwe. Tendeni mema na Mungu atubariki. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu awatendee mambo mema na uangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen and amen.